Na kama nilivyosema awali kwamba mojawapo ya majukumu ya idara yangu pamoja na jiji kwa ujumla ni udhibiti wa taka ngumu na usafi wa mazingira katika jiji la Dodoma. Na kama mnavyoona eneo hili ambalo tuko sasa hivi ni eneo la Bonanza. Tulipita eneo la Chaduru na sasa tuko kwenye eneo la Bonanza hapa, na ni kati ya maeneo ambayo kulikuwa na mrundikano wa taka nyingi ambazo kwa kweli wakati Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma mjini anafanya ziara ya mrundikano wa taka ulikuwa ni mkubwa, na mrundikano huu wa taka ulisababishwa na kwanza maeneo mengi yalikuwa yafikiki kipindi cha masika. Wakati mvua zinanyesha magari yalikuwa yanakwama na kusababisha magari mengine kwa kweli kuharibika, na hivyo kukawa na mrundikano wa takataka. Na jiji la Dodoma tumeanza kuchukua hatua baada ya jua kutoka. Mojawapo ni kama pale Chaduru tulipopita maeneo ya Nduka, maeneo haya ya Bonanza ambapo kwa kweli tumeshaondosha taka zote zilizokuwepo na kama mnavyoona sasa hivi. Na baada ya kuondosha takataka kuna mashimo ambayo mnayaona yako mahali hapa. Kwa kushirikiana na mhandisi wa jiji tumekubaliana sasa hivi tutajaza kifusi cha changarawe mahali hapa, na mahali hapa hatutatupa tena takataka mahali hapa. Uzuri katika eneo la soko la Bonanza tumeshakubaliana na uongozi wa soko, umekaa na wafanyabiashara, umetoa kazi hii kwa kikundi cha mazingira cha Mwino. Kikundi hiki kitahusika na usafi wa soko lile la Bonanza, lakini kitachukua taka ngumu zote na kusafirisha kupeleka kule dampo la Chidaye, dampo la kisasa. Kwa maana hiyo hatutarajii kabisa kuwepo na takataka tena katika eneo hili, na tutaweka vibao kabisa vya kuzuia mtu yoyote kutupa takataka. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wanaopita eneo hili, wawe ni wakata Chamwino au mjini au wafanyabiashara, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengine walikuwa wanatoka na takataka kwenye maduka mjini wanakuja kuzitupa mahali hapa. Nitoe wito kabisa, ni marufuku kabisa kutupa takataka mahali hapa. Lakini sio hivyo tu, vile vile ni marufuku kutupa takataka katika eneo lolote lile lisiloruhusiwa. Tumepiga marufuku hiyo, lakini tumepiga marufuku vile vile kutupa takataka ovyo unapokuwepo kwenye vyombo vya usafiri, kwa mfano ice na mabasi. Na tutakapokukamata kwa kweli, jiji la Dodoma tutachukua hatua, na sheria yetu ndogo ya jiji la Dodoma inasema faini yake ni kuanzia shilingi 50,000 mpaka shilingi 300,000. Kwa hiyo ninaomba tu wananchi wa Dodoma wanaopita Dodoma na wanaokaa Dodoma, wafanyabiashara na wakazi wote kujiepusha na kutii sheria bila shuruti.
Wito wangu kwa wananchi ambao napita kuwatolea takataka, kwanza wasiwe wabishi kutokana na sheria za halmashauri za usafi wa mazingira. Wafate sheria za halmashauri za usafi wa mazingira, waache kuchukua akili zao zile za mitaani kuzifanya ndio sheria. Kwa hiyo tukifata zile sheria zinazotuongoza, basi ina maana kila kitu kitakwenda vizuri katika mkoa wetu wa Dodoma.